Akiufundisha ni mmoja tu, isipokuwa approach, namna ya ufundishaji inatofautiana, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kufundisha, lakini ujumbe umelenga kwenye eneo moja tu. Na hili ni jambo la kushangaa, kwa sababu hata mimi kile kidogo ambacho nimekiandaa niseme na wewe mtu wa Mungu, ndio hicho hicho cha Sunday school, ndio hicho hicho cha ibada ya Kiingereza. Bwana asifiwe sana. Kwa mimi nakwenda kuongezea tu, kazi yangu ni nyepesi, kufanyeje? Kuongezea tu baadhi ya mambo ya muhimu ambayo tunapaswa kuendelea kuyafahamu. Basi ninaomba uandike mafanikio yanayotokana na utii. Mafanikio yanayotokana na utii. Mafanikio yanayotokana na utii. Utii ni nini? Tuanze kujua kwanza tafsiri ya neno utii, ili tuweze kujua kuna mafanikio gani ambayo bila utii huwezi kuyapata, hata kama ni mzuri kiasi gani, umeokoka ama ni mwombaji mzuri sana, lakini nje ya utii haiwezekani kufanikiwa kwa baadhi ya mafanikio ambayo tunataka tujifunze siku ya leo. Lakini kwanza, utii maana yake nini? Utii ni kukubali kutekeleza, kukubali kutekeleza jambo fulani uliloambiwa bila ubishi. Kukubali kutekeleza jambo fulani uliloambiwa bila ubishi. Ama utii ni kufanyia kazi maelekezo uliopewa. Kufanyia kazi maelekezo uliopewa. Kwenye kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 11, Luka 17:11, tunaona tafsiri ya utii hapa. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Huyu ni Yesu. Alikuwa na wanafunzi wake. Turudi pale, mtu wa Mungu. Hawa wanakwenda Yerusalemu, na ilikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Mstari wa 12. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma. Watu wangapi? 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali. Kwa nini walisimama mbali? Kwa taratibu za kipindi hiki, watu wenye ukoma walikuwa wanakaa mbali na watu ambao wa kawaida wasiokuwa na ukoma. Lakini hata leo pia hali ipo hivyo hivyo. Kuna namna ya kutengwa wale ambao wenye ukoma. Na walikuwa wakiwatenga kwa sababu wanajua kama watachangamana, kuna uwezekano wa kuambukiza ukoma mwingine. Kwa walikuwa wakisimama mbali. Alafu mstari unaofuata anasema wakapaza sauti, hawa watu 10 wakapaza sauti wakisema. Inaonyesha hakuwa mmoja haya maneno walikuwa wakizungumza, kwa sababu walikuwa 10. Kila mmoja alikuwa anapaza sauti yake. Sasa mjumuisho wa ujumbe ambao walikuwa wakisema hawa wenye ukoma, walisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Mstari unaofuata, alipowaona aliwaambia, enendeni mkajioneshe Kwa makuhani. Makuhani walikuwa ni watu ambao wenye kuhakiki mbali na mambo ya kiibada, lakini walikuwa na mandate ya kuhakiki mtu huyu anaweza akachangamana na walio wazima ama kubaki na ukoma wake. Yesu anawaambia wenye ukoma sasa, nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Katika mtazamo wa macho ya damu na nyama, hawa ni watu ambao wana ukoma wakati huo. Yesu anasema haya maneno. Yesu anawaambia enendeni mkajioneshe kwa makuhani. Ni sana kumwambia enendeni mkajioneshe kwa wale ambao wenye kujua kama ukoma umeisha ama la. Nendeni mkajioneshe kwao. Nendeni mkajioneshe kwa madaktari. Lakini kwa macho ya kawaida bado wana ukoma hawa watu. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Walipokuwa wakienda, kuonesha utakaso wao haukufanyika wakati Yesu anasema wakati ule, isipokuwa walipokuwa wakienda, hawajafika kule kwa makuhani, hapa njiani wakatakasika. Huu ni mfano mzuri sana wa neno utii, kukubali kutekeleza yale ulioambiwa bila ubishi. Tunaona hawa watu wenye ukoma walikubali lile neno la Yesu, wakaliweka kwenye utekelezaji, wakachukua hatua kwenda kwa makuhani kujionesha wao ni watu wa namna gani, wakoje katika hali zao. Hawa watu walikuwa na imani, haijaandikwa, walikuwa hawana, haijaandikwa, lakini tunaweza kuona kitu hapa ambacho kimeandikwa kwenye mstari huu wa 14. Walipokuwa wakienda wakatakasika, ina maana walikuwa na utii, wakafanyia kazi kile walichoambiwa na Bwana, na uponyaji ukafanyika kwa njia tu ya utii. Hawakufanya maombi ili wawe safi watakasike. Hawakuweza kujigaragaza kutumia dawa fulani. Walitii kile walichoambiwa na Mungu, walichoambiwa na Yesu. Walipotii na uponyaji wao ukawa ni sehemu yao kamilifu. Utii ni kufanyia kazi maelekezo bila kuleta ubishi au kujihojihoji kwamba inawezekanaje. Hao wenye ukoma hawakuwa na ubishi, walifanyia kazi yale waliokuwa wameelekezwa na Yesu. Enenda kajioneshe kwa kuhani. Hali wao bado wana ukoma. Yesu anasema enenda, nenda. Anajua kabisa nenda. Labda logic ingekuwa hapa kwamba wangemwambia bwana mkubwa, unatuambia twende tukajioneshe kwa daktari au kwa mtu ambaye mwenye kutuhakiki kama tumepona, na hali bado tuna ukoma, inawezekanaje kwenda kule? Tutarudishwa. Labda utusaidie kutuombea kuondoa ukoma huu. Haya mawazo na maneno yote ya namna hii hawakuwa nayo. Wao walichojua ni kutii kile ambacho alichoambiwa na Bwana. Kumbe kwenye utii kuna uponyaji. Kama utii huo unatokana na Bwana, anaposema na wewe fanya hiki, anajua hali uliyokuwa nayo, maana yake ndani ya hicho kuna uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Utii ni kufanyia kazi maelekezo yote ambayo unayopewa. Na hapo kuna aina fulani za mafanikio ambayo ndio nataka tujifunze leo. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 9. Wafalme wa Pili Sura ya 5 mstari wa 9 tunaona kitu kile kile kinachofanana na cha wale wakoma. Hapa kidogo kuna tofauti kidogo kwa huyu mtu aitwaye Naaman, lakini ugonjwa ulikuwa ni mmoja. Naaman alikuwa ni jemedari wa jeshi la Washami, alikuwa ni mtu mkubwa, lakini alikuwa na ukoma, kuonesha pamoja na ukuu aliokuwa nao alikuwa bado ana changamoto, ana shida. Fedha anazo, chini yake kuna watu, lakini ni mwenye ukoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akawa na mali, akawa na fedha, akawa ni mtu mkuu, lakini akawa na ukoma, lakini akawa na shida. Lakini kuna mahali fulani ambako fedha zake na mali haziwezi kumsaidia. Ndicho ambacho kilichokuwapo kwa Naaman. Pamoja na ukuu aliokuwa nao, lakini ukuu wake haukuweza kuondoa ukoma. Basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Kwa sababu huyu Naaman aliambiwa na mmoja kati ya vijakazi wake kwamba ukikutana na mtu wa Mungu aliyopo kule Samaria, Elisha, ukoma huu utapona. Kwa hiyo Naaman akafunga safari akaenda moja kwa moja kwenda kwa Elisha. Hapa ndiko tunasoma, basi Naaman akaja na farasi wake na magari yake, akasimama mlangoni pa nyumba ya Elisha. Aha. Naye Elisha akampelekea ujumbe akisema, nenda ukaoge katika Yordani mara 7, na nyama ya mwili wako itakurudia, yani utapona, nawe utakuwa safi. Mstari unaofuata. Lakini Naaman akakasirika, akaondoka, akasema, tazama, nilidhani bila shaka atatoka kwangu huyo mtu wa Mungu Elisha, na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake, na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa na kuniponya mimi mwenye ukoma. Lakini neno aliloambiwa Naaman ni ashuke akanawe kwenye yale maji, aingie majini mule. Uponyaji wake ulifungamanishwa na utii. Jambo tu la kutii ile sauti ya mtumishi wa Mungu ili ukoma uishe, ili ukoma uondoke. Ilikuwa ni kutii tu, ni kufanyia kazi au kutekeleza alichoambiwa basi. Sasa kanuni anayoieleza Naaman ndio kanuni tulionayo sisi, kwa sababu anaeleza vizuri sana kwamba mimi nilidhani utashuka wewe mtu wa Mungu na kupitisha mkono wako kwenye ukoma na kuniombea kwa jina la Mungu wako, Mungu aliye hai. Eti unaniambia nikanawe kwenye maji yale machafu? Yaani kama vile haiji. Bwana asifiwe sana. Huyu alikuwa amejifunga na akili na ufahamu wake. Ni kama vile mtu ambaye amebanwa kimtazamo kwamba haiwezekani, mimi ninachojua ni hivi. Sasa huyo Mungu anajua zaidi ya hivyo, anataka utii tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anachotafuta kwako ni utii pekee ili ukoma utoke. Hali hii aliyokuwa nayo Naaman ni hali ya mazoea ambayo hata leo kanisa linateseka. Watu wanateseka kwa sababu wanasema, nilidhani utakuja kuniombea mchungaji, nilidhani utakuja kuniwekea mikono juu yangu, nilidhani hivyo. Yaani kuniambia tu eti nenda katoe sadaka shukrani umepona. Eti mtumishi, naingia akilini kweli hiyo? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna hali ya mazoea iko ndani, na ndivyo ambavyo ilikuwa ndani ya Naaman, kwa sababu ndio utaratibu ambao alikuwa akiujua. Ili mtu apone inabidi mtu wa Mungu aweke mkono juu yake aweze kupata uponyaji. Na leo hii pia tunaona hata leo kwenye makanisa mtu anaweza akaitwa akasema, wewe umepona kwa jina la Yesu, Enenda na amani ya Kristo. Sasa nenda nyumbani, kaandae sadaka ya shukrani, tolee Mungu. Mtu huyo aandai, anasema aka hajaniwekea mkono mchungaji mwenyewe, hajaniombea, sijui kanisa gani hilo. Bwana asifiwe sana. Ametazama kwamba lazima ili liende, lazima iwe hivi, lakini kwa Mungu haiko hivyo. Mungu anayotafuta ni utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tungelikuwa ni watii kiasi hiki, ina maana mambo yanayofanana na ukoma kwetu yangeondoka, yangetuachia. Udhaifu tunaoteseka nao wakati mwingine hauhitaji mambo mengi, ni kutii kile ambacho Mungu anataka ufanye, hicho tu. Bwana Yesu asifiwe. Tulio wengi sio watii. Bwana asifiwe. Hatuna utii, na kwa sababu hiyo kuna aina fulani ya mafanikio hatuyapati kwa sababu ya kukosa tu utii. Kuna aina fulani za baraka za Mungu mwenyewe ambazo ameziachilia kwako usipati kwa sababu tu ya kukosa utii. Hicho tu. Sio kwamba haujaokoka au sio kwamba uombi, unafanya vyote hivyo, lakini kipengele cha utii kimepungua. Kikipungua hiki, maana yake bado kuna mahangaiko kama yule mwingine anayehangaika asiyekuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnamfahamu Rahabu? Maandiko yanasema Rahabu alikuwa ni kahaba, ni mtu ambaye ni mtenda dhambi, mwenye kujiuza. Huyu Rahabu alipowapokea wapelelezi kwenye nchi ya Kanaani, maandiko yanasema wapelelezi walimwambia, tutakaporudi kwa mara ya pili kuangamiza mji huu, tunakuomba wewe mwanamke ambaye umeonesha hisani kwetu, ufunge kamba nyekundu dirishani, ili tutakapoiona hiyo kamba tusije kukuangamiza wewe na watu ambao wako ndani ya nyumba hiyo. Huyu anayepewa maelekezo ni kahaba. Bwana asifiwe sana. Ni mtu ambaye kwenye jamii ni wa kudharaulika, ni mtu asiyefaa. Akiingia kwenye nyumba ya ibada anasema kaingia huyu dada, kaingia huyu kaka, mzinzi huyo, kahaba. Ndio anayepewa maelekezo haya. Na kilichofuata kwa Rahabu baada ya kupewa haya maelekezo, ile siku ya maangamizo akafunga ile kamba nyekundu. Maana yake alitii yale maelekezo aliyopewa, alifanyia kazi maelekezo aliyopewa na watumishi wa Mungu, na kwa sababu hiyo akaokoka yeye, akaponywa yeye na wachache ambao walikuwa sehemu ya utii wake, sehemu ya utii wake wakapata ukombozi kwa sababu ya mtu mmoja ambaye alikubali kufanyia kazi maelekezo ya mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanyia tu kazi, kusema hapana, alisema hivi, acha nitekeleze hili. Sasa leo hii kama kuna mtu ambaye anaitwa Rahabu kwa mfano wake wa tabia hizo za kwanza kabla ya kuokoka, akiingia kwenye nyumba ya Mungu kampa maelekezo, ni rahisi sana mtu wa Mungu mwingine akamwambia mchungaji, huyo kahaba, huyo hawezi kutii, huyo ni kahaba, unampaje maelekezo hayo? Huyo haiwezekani kutii, haiwezekani huyo mpaka okoke. Misimamo tuliyokuwa nayo hiyo, wakati mwingine ukiangalia kama kweli, lakini haina ukweli. Ndio maana maandiko yanasema wale mnawadhania kuwa ni wabaya, wale wanaweza wakawatangulia hao. Ndio maana tupasi kuwadharau watu. Unayemdhania siye ndiye atakayekuja kukutangulia huyo. Ana uwezo wa kushika na kufanyia kazi kuliko wewe ambaye umeokoka miaka mingi, unaelezwa habari za wokovu lakini umekosa utii. Kwenye ibada ya Kiingereza tulisikia hili neno, alifundisha vizuri. Bwana asifiwe sana. Ni kama vile mawe ya mtoni ambao wengi hutoa mfano wake, ambayo juu yake maji yanapita kila siku, Lakini jiwe hilo kilipasua ndani kavu, kama kwamba lina maji, kama vile halijawahi kunyeshewa maji hata kidogo. Lakini kuna watu ambao wanaonekana hawana akili, ni watu fulani hivi wako mbali na wokovu, kama vile mtu fulani mataifa. Huyo akiwa mtii anampita huyu mwingine ambaye ameokoka miaka mingi. Mnaelewa vizuri watumishi wa Mungu? Angalia tu mwenyewe maisha yako ya kiroho, wewe ambaye umeokoka, ambaye uko hapa, angalia tu maisha yako binafsi, alafu chunguze kipengele cha utii. Ni kiwango kipi unachotii mambo ya Mungu? Kipi? Alafu apatikanike mtu ambaye ni mataifa kaingia tu hapo, anaweza akatii zaidi ya huyu ambaye anajua mambo mengi ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu kidogo tu cha utii. Niliwahi kutoaga mfano hapa siku moja, labda niurudie tena kidogo kwa wale ambao yamkini hawakusikia ama niukumbushie. Kuna kijiji kimoja niliwahi kuelezaga hapa kwenye moja ya fundisho langu, sikumbuki mwaka, lakini niliwahi kusema kijiji kimoja ambacho kilikuwa kina ukame wa mvua kwa miaka mingi, na ndani yake kulikuwa na watumishi ambao walikuwa wakiomba kwamba Mungu awakumbuke waweze kupata mvua, kwa sababu kwa kukosa mvua kule kulisababisha ukame ukawa mkubwa sana. Kwa hiyo akawa na maombi ya kuomba. Siku moja wakaitisha mkutano mkubwa wa maombi, wakawakusanya watumishi wa Mungu wale ambao walikuwa na makanisa pale wanaomba ili waombe pamoja. Sasa mtu mmoja katika wale watumishi wa Mungu alipomaliza maombi akasema, kesho kutwa majira kama haya tukutane hapa, tuje na miamvuli, kwa maana kutakuwa na mvua kubwa sana kwenye kijiji hiki, mvua ambayo bila mwamvuli utaloa, na hata kama umebeba mwamvuli tafuta mwamvuli mkubwa zaidi. Lakini anayazungumza hayo maneno kwenye hali ya ukame, bado jua ni kali, lakini huyu mtu wa Mungu anasema kesho kutwa majira kama haya tuje hapa tumshukuru Mungu, tuje tukiwa na miamvuli na majaketi, kwa sababu kutakuwa na mvua kubwa. Ile siku ya kesho kutwa watu wakakusanyika. Sasa walipokuwa wanakusanyika hapakuwa na mvua wakati huo, lakini kulikuwa na mtoto mmoja ambaye yeye alikuwa amekuja full jacket, kaja na mwamvuli mkubwa. Sasa wale ambao ni watendakazi mashemasi wakamwambia, we vipi bwana mdogo, mwamvuli wa nini? Wameshasahau hata hivyo, huo mwamvuli wa nini? Akasema mchungaji alisema leo kutakuwa na mvua kubwa. Mchungaji alisema leo kutakuwa na mvua kubwa, ndio maana nimevaa jacket. Bwana asifiwe sana. Na walipoanza maombi, punde si punde mvua ikashuka. Bwana asifiwe sana. Wakayakumbuka yale yaliyonenwa. Huyu mtoto alifanyia kazi maelekezo aliyopewa na mchungaji kwamba kutakuwa na mvua kubwa, anapaswa aje na mwamvuli, anapaswa aje na jaketi la kuzuia mvua. Sasa kasheshe ilikuwa ni kuondoka kutoka pale kwa wengine wote. Walizuiliwa na mvua, akasema tunatokaje hapa, tunaloa. Lakini bwana mdogo aliweza kutoka. Utii wake ulikamtoa mahali ambako wengine wamezuiliwa kwa sababu tu ya utii. Sio kama bwana mdogo alikuwa naye na maombi, hakuwa na maombi, alifanyia kazi yale maelekezo basi. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi watumishi wa Mungu hatuna utii kikamilifu kwenye maeneo mbalimbali, bila kumention moja moja, lakini ukiangalia mwenyewe tu ni mara ngapi Mungu anasema na wewe juu ya maisha yako binafsi. Ni mara ngapi unafanyia kazi yale ambayo Mungu anasema na wewe? Tena kwenda mbali zaidi, kuna wengine wanaota kabisa, wanaoteshwa. Kuna A, kuna B, kuna C. Na Mungu anajua kabisa kwa namna hii mtu huyu ijapokuwa basi aombe kidogo, lakini wapi? Hakuna cha maombi, hakuna cha kutafuta kujua nini ambacho Mungu anasema naye, kuonesha mtu huyu hana utii wa kawaida kabisa. Maeneo ni mengi mno ambayo Mungu anasema na sisi, Lakini hatutii. Ni maombi yangu asubuhi hii, mchana wa leo, Mungu atusaidie tuwe ni watu ambao watii. Tunaposikia maelekezo yake kwa kinywa cha watumishi wa Mungu, kwa kinywa cha kwake mwenyewe, kwa njia yoyote ile, tufanyie kazi hayo. Sema amina. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo hayawezekani kupenya bila kuwa mtii. Nimeandika hivi: kuna aina fulani ya mafanikio ya kiuchumi. Tuanzie kwenye ngazi hiyo. Kuna aina fulani ya mafanikio ya kiuchumi ambayo huwezi kupata bila kuwa mtii. Kuna aina fulani ya mafanikio ya kiuchumi ambayo huwezi kupata bila kuwa mtii. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Luka sura ile ya 5 mstari wa 5, tuanzie wa 4. Luka sura ile ya 5 mstari ule wa 4. Tunaanzia kuangalia mambo ambayo kabisa bila utii hayawezekani. Na alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Haya yalikuwa ni mafanikio ya kiuchumi kabisa. Wafanyabiashara hawa, wachuuzi wa samaki ama wavuvi, watu ambao wanashughulika na masuala mazima ya kazi ya uvuaji wa samaki. Akina Simoni Petro anaambiwa na Yesu, tweka mpaka kilindini mkavue samaki. Na Yesu anajua hawa watu hawajapata kitu, lakini anawaambia nendeni. Petro kama vile alikuwa anataka kubisha kidogo, lakini baadaye akasema, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Akafanikiwa kupata samaki wengi mno, kiasi kwamba mpaka akagawana na washirika wenzake, watu ambao walikuwa wanafanya naye kazi pamoja, akagawana nao, akafanikiwa kiuchumi. Hawa walikuwa ni wafanyabiashara. Kama hivi leo hii wewe ni mfanyabiashara, kuna mahali ambako unaona biashara haiendi, inasuasua ama haina mafanikio yoyote, lakini kumbe kuna kitu kinaitwa utii tu wa sauti ya Mungu, utii tu wa kufanyia kazi kile ambacho Mungu anasema nawe kwenye biashara yako. Kwa mfano, Mungu anasema nawe kwamba hebu mtolee sehemu ya 10 ya kazi unayoifanya. Toa sehemu ya malimbuko ya biashara yako ya kwanza. Hivyo tu. Na anaposema nawe unasema, nitakuja kutoa baadaye, labda mshahara wangu ukiwa mkubwa kwenye biashara hii, au pato langu likiongezeka nitatoa sehemu ya 10. Kama umeshindwa kutoa kwenye hiyo sehemu ndogo ambayo unaipata kwa sasa, ina maana hata kwa baadaye ikiongezeka hautaweza kutoa. Sasa kufanyia kazi hayo maelekezo madogo madogo kabisa ambayo yanaonekana kama madogo hivi, ndio password yako ya kufanikiwa na kupata samaki wengi mno, kupata faida kubwa mno kwenye biashara na kazi uifanyayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanyia tu kazi. Hawa akina Petro hawakuwa na maombi ya tatu kavu ili wapate samaki wengi mno. Anasema kwa neno lako itazishusha nyavu. Wakafanikiwa kwenye ngazi ya kiuchumi. Alikadhalika Yuko mtu anaitwa Isaka ambaye alikuwa kwenye nchi inayoitwa Gerari, nchi ya ugeni. Ukianza kusoma kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 26 yote, soma ile. Mungu anasema na Isaka, anamwambia kaa ugenini ambako palikuwa na njaa Gerari, anamwambia kaa hapo hapo. Na Isaka akatii maelekezo ya Mungu kubaki eneo lile lile. Na hatimaye maandiko yanasema kwenye mstari wa 12, ile Mwanzo 26:12, Isaka akapanda mbegu akapata vipimo vingi zaidi. Unajiuliza, kama Isaka angelipanda mbegu ile ile mahali pengine alipopachagua yeye mwenyewe kama Isaka, je, angelifanikiwa kupata vipimo vingi kama vile ambavyo amepanda Gerari sawasawa na maelekezo ya Mungu? Majibu yake ni mepesi, asingelipata. Lakini alitii, akafanikiwa kiuchumi, akawa ni mtu mkuu sana, mwenye mali, mwenye fedha, kwa sababu alifanyia kazi maelekezo. Neno la Mungu alifanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikadhalika kuna aina ya mafanikio ya kiroho ambayo mtu hawezi kupata popote pale pasipokuwa na utii. Ndio maana huduma za watu wengi tunaziona leo hazikui. Sababu ni nyingi, lakini moja sababu ni utii. Kama anakosa utii mtu huyu ambaye ni mtumishi, maana yake huduma yake pia haitaweza kuwa na maendeleo, haitakuwa na mafanikio ya kiroho, haitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mtu anaitwa Sauli ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza Israeli, mfalme wa kwanza wa Israeli. Maandiko yanasema Sauli alikuwa ni mwanaume mrefu mzuri, yaani kwa muonekano unasema hakika huyu ndiye hasa mfalme tunayemtaka, kwa sababu ana muonekano wa nje mzuri. Sauli huyu alishindwa kufanikiwa kiroho kwa sababu ya kuwa sio mtii. Alikosa tu kutii maelekezo ya Mungu. Mungu alipomwambia enenda kaue Waamaleki wote, yeye akaenda akafanya anaoyaona yake yeye, akabakiza vinono, akasema hivi ninakwenda kumtolea Bwana sadaka. Mtazamo huo ndio ambao hata leo tunao. Mtu anasema ngoja nibakize hivi nikamtolee Bwana sadaka kubwa sana, nikiingia kwenye utoaji kanisa zima litashangilia kwa sababu hii fedha ni kubwa, haya ni mavuno makubwa. Huku mtu huyo ameacha kufanyia kazi maelekezo aliyopewa. Maana Mungu hana shida ya fedha, hana shida ya sadaka, ana shida na ufanyaji kazi wa yale yote anayokuelekeza. Hapo ndiko mahali Mungu anautaka moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anaweza akapata fedha za udhalimu akaja nazo kanisani nyingi mno na akatoa hapa, alafu watu wote tukamshangilia tukasema haleluya, leo hakika fulani ametushangaza, tumshukuru Mungu kwa ajili ya fulani, tumuombee huyu fulani, huyu hakika ndiye ambaye ametoa zaidi. Lakini mbele za Mungu anasema hapana, huyu ndio hajatoa kabisa, kwa sababu chanzo cha mapato hayo ni udhalimu. Ninyi hamuoni kama mimi nionavyo. Laiti mngeliona msingeshangilia ule ukubwa wa sadaka anayotoa. Mungu sio ukubwa wa sadaka. Bwana asifiwe sana. Sio ile namna ya quantity, ni kwamba kuwa na vitu vingi, quality, ile namna ya kufanyia kazi maelekezo ambayo anakupa. Hapo ndiko mahali bora zaidi. Ndio maana anasema kwenye hiyo Samueli, utii ni bora kuliko nini? Utii ni bora kuliko dhabihu, kuliko sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa watu wamekwama kwenye eneo hili Kwa sababu tu sio watii, hawana utii ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa baadhi ya mafanikio yanayotokana na utii ni kama ifuatavyo. Tuangalie mawili matatu. Baadhi ya mafanikio yanayotokana na utii ni kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni baraka za maongezeko. Baraka za maongezeko. Kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari ule wa 15 hadi 17. Mwanzo 22 15 hadi 17. Baraka za maongezeko. Malaika wa Bwana akamuita Abraham mara ya pili kutoka mbinguni. Aha. Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili. Neno lipi hilo? Mungu alisema na Ibrahim ya kwamba amtoe mwanae wa pekee Isaka awe sadaka. Halikuwa jambo jepesi, tunafahamu. Alikuwa jambo la kawaida au la kitoto? Hapana, lilikuwa ni jambo zito, lakini Mungu anasema na Ibrahim. Sasa hilo ndio jambo ambalo Ibrahim akafanyia kazi kama vile ambavyo alielekezwa na Mungu. Sio kwa wepesi, lakini ila alifanyia kazi. Hapa malaika Bwana anasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hilo, jambo hilo la kumtoa mwanao wa pekee, wala kunizuilia mwanao wa pekee. Aha. Mstari unaofuata, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Wangapi wanaweza kuhesabu nyota za mbinguni? Zipo ngapi? Bwana asifiwe sana. Haya, na kama mchanga ulioko pwani. Na wangapi wanaweza kuhesabu mchanga uliopo pwani? Yaani kale kapunja kamoja kamoja. Hakuna. Si ndio? Huwezi kuwa na idadi kwamba mchanga uliopo kwenye bahari ya Hindi ni hiyo figa yake, si utaipata wapi kuitaja? Bwana asifiwe sana. Hakuna wezaye. Na uzao wako utamiliki lango la adui zao. Bwana asifiwe sana. Hizi zilikuwa ni baraka za kuongezeka. Alikuwa na maongezeko makubwa Ibrahim kwa sababu tu ya utii aliyokuwa nao. Hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya utii tu akaongezeka, uzao wake kaongezeka, baraka zake zikaongezeka. Atakayembariki amebarikiwa, atakayemlaani amelaaniwa. Tena anasema uzao wake utakuwa kama nyota za mbinguni. Anasema pia na uzao wake utakuwa kama mchanga ulioko pwani. Alafu sio hivyo tu, watamiliki mlango wa adui zao. Yaani watawashinda adui zao, watakuwa na mamlaka dhidi ya adui zao. Ndio mtu ambaye anamiliki mlango, kwamba hapo huyu atoki, ama hapo mwache nimuondoe. Yote haya kwa sababu ya utii tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii tukizungumza habari ya baraka za maongezeko zinatuhusu sana. Tumekuwa na maombi ya kuombea maongezeko. Tuombe maongezeko, tunaomba jambo ambalo ni zuri sana. Lakini vipi kipimo cha utii? Anasema utakapoisikiza sauti yangu kwa bidii kutunza, kufanyia kazi yote, ndipo nitakapokuzidisha, nitakapokubariki. Sisi tunang'ang'ania pale ambako tunataka eneo la baraka, lakini yale ya muhimu hatuyafanyii kazi. Sasa Ibrahim tunamuona alikuwa ni mtu mwenye maongezeko makubwa sana kiroho, kiuchumi, kwa sababu alikuwa ni mtu mtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Waberoya, watumishi wa Mungu, tuongeze bidii ya kutii. Kuna maelekezo mengine Mungu anasema na sisi kupitia baba yetu Apostle kabisa, au kupitia wachungaji. Tunaingia kwenye mfungo, anasema Tunahitaji kufunga kanisa zima kwa sababu hii, anahitaji sababu. Ama wakati mwingine anasema, baba, tunahitaji kuja kwa ajili ya maombi, wiki lote hilo la maombi. Alafu watu wanajua kabisa kwamba tamko hilo ni la Mungu kwa kinywa cha baba. Alafu mtu haji tu. Inawezekana kweli ana sababu zake za muhimu, sababu hazikosekaniki kwa mtu ambaye haji. Zipo kabisa. Kazi ni moja ya sababu, umetingwa na kazi, umetingwa na biashara, moja ya sababu. Unalea nyumbani ni moja ya sababu, mambo ya kifamilia. Lakini basi pamoja na sababu hizo zote, bado hapo hapo huko huko nyumbani hakuna cha maombi unayoyafanya, hakuna cha mfungo unaofanya, hakuna cha simu ambayo unasema acha nipige niulizie leo alikuwa anaombea nini. Hata simu pia unasema, mchungaji, simu pia nimetingwa, sina uwezo kwa sababu sina muda wa kupiga simu. Ni kweli. Bwana asifiwe sana. Maanake mtu huyu amekosa utii tu wa kawaida. Lakini ndio huyu ambaye anasema mchungaji au fulani, niombee biashara yangu ikue, iwe na maongezeko mchungaji. Niombee mchungaji, ninakufa ninakabwa, niombee mchungaji. Atakuombea kweli, lakini mbona umekosa utii? Kwa utii huo maanake ilikuwa ni zaidi ya maombi ya mchungaji. Mnaelewa vizuri watumishi wa Mungu? Yaani kutii tu ile sauti kusema acha nije, kile ambacho kimetangazwa ni zaidi ya kuomba, ni zaidi ya mfungo. Kutii tu, kutii tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutii tu, hapo tu. Mtu ambaye anakuja anasema mimi nimekuja lakini sijui utaratibu wa maombi, lakini nimeitikia wito wa kile ambacho Mungu amesema na sisi, kwamba ninaamini sauti ile ya baba, ile ya mchungaji ni ya Mungu. Mimi nimekuja kuitikia wito huo. Huyu ni mara mbili ya mtu ambaye labda angelikuwa anaomba huko bila kufanyia kazi, bila kutii. Sasa Ibrahim alikuwa na maongezeko makubwa sana kwa sababu ya utii wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu pia naye kwa kuwa alikuwa amechukua umbo la mwanadamu, maandiko yanasema alijinyenyekeza akawa tii. Bwana asifiwe sana. Alafu Mungu akafanyaje? Akamwadhimisha mno. Kwenye utii akamwadhimisha mno. Bwana asifiwe sana. Huwa najifunza hapo nikisoma hilo andiko kwamba kumbe kuna namna fulani Mungu anamwadhimisha mtu fulani, anampa neema ambayo mwingine hana, anamfanya awe mtu wa tofauti sana kwa sababu ametii tu. Amefanyeje? Ametii tu. Huyu anakuwa na aina ya mafanikio tofauti na yule mwingine ambaye sio mtii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu? Tukihitaji kuongezeka sisi kiroho, kiuchumi, kimaisha, moja ya jambo kubwa sana ni kutii, hasa kutii sauti ya Mungu, maelekezo yake, kufanyia kazi neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tutaongezeka. Hata kwenye hali ya kawaida hii, mtu ambaye ni mtii, mfanyakazi ambaye ni mtii, ataongezeka huyu kazini. Atakuwa ni tofauti na wale wengine, kwa sababu huyu ni mtu ambaye anafanyia kazi maelekezo ya bosi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi wakati nafanya kazi kwenye kampuni ya Jambo Freight, ni mzee anafahamu hapa, kwenye kitengo cha uhasibu tulikuwa na bosi wetu mmoja anaitwa, sasa siwezi kumtaja madhabahu, lakini tulikuwa na bosi wetu mmoja. Sasa kuna wakati huyu bosi alikuwa anakamatwaga na usingizi, alikuwa analala sana. Kuna siku ya siku amelala, alipoamka tu hivi akaniambia nenda katoe kopi karatasi moja hivi ambayo ukiangalia ile karatasi haijaandikwa chochote, yani kwa kweli. Ila anasema nenda katoe kopi. Bwana asifiwe sana. Ukatoe kopi kitu ambacho hakijaandikwa, kwa sababu kutoa kopi maana yake lazima kiwe kimeandikwa ndio ukafanye photocopy sasa.
Ila amekurupuka kwenye usingizini hivi. Sasa unajua mtu ambaye amekurupuka usingizini linamjia tu, nenda katoe kopi. Mimi nikachukua ile karatasi vizuri, kaondoka nayo kwenye mashine ya kutoa kopi. Maana kulikuwa ni mlango mwingine, chumba kingine kabisa. Kwa hiyo kama ningelitoa kopi nisingelitoa, kwa sababu kitu hakina maandishi yoyote. Bwana asifiwe sana. Ina maana mimi pia ningeweza kusema, bosi, hakuna bwana, haiwezekani bwana. Unatoaje kopi kitu kibaya, kitu hakina maandishi? Ningeanza kusema maneno hayo, ina maana mimi ningemkorofisha huyo ambaye amekurupukia usingizini. Bwana asifiwe sana. Na nilikuwa sijui, nikasema labda inawezekana ndio mtego wangu, ndio kipimo changu cha mtihani. Kwa mimi niliondoka kwenye chumba nikarudi zangu. Akasema, okay, umetoka wapi? Kama kwenye photocopy bosi. Kasha sawa hata kwenye copy. Umetoka wapi? Nikamwambia kwenye photocopy. Photocopy, sawa. Imeishia pale. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo nikawa ananipenda, kuna maongezeko fulani ambayo niliyapata kipindi hicho. Kwa sababu tu ya utii fulani wa jambo dogo. Hebu angalia kitu kama hiki. Eti katoe kopi kitu ambacho hakijaandikwa. Jambo fulani ambalo halina mbele wala nyuma, lakini kalitii, nikasema acha niende alafu nitarejea kwake. Bwana asifiwe sana. Mahali hapo basi nikaongezeka kwa sababu ya kutii kwangu. Kwa hiyo kuna maongezeko, kuna baraka za namna hiyo ambazo tunazipata kwa sababu ya utii wetu. Na haya maongezeko hayategemei elimu yako, kisomo chako, hayategemei aina ya maombi ambayo unayaomba, wala haitegemei mifungo ambayo uko nayo. Kitendo cha kutii tu kinakupeleka mahali ambako hustahili kwenda huko, kinakuinua kwa namna ya ajabu. Kunakuwa na maongezeko makubwa sana. Anasema anakupeleka mahali ambako hapana nafasi, anakupeleka huko juu zaidi kwa sababu tu ya utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia fanikio jingine ni ushindi dhidi ya vikwazo. Ushindi dhidi ya vikwazo. Joshua sura ya 6 mstari wa 20. Andika haya maandiko, utasoma mwenyewe muda wako. Joshua sura ya 6 mstari wa 20. Lakini pia Nyakati wa Pili sura ya 20 yote. Nyakati wa Pili sura ya 20 yote. Nikueleze kidogo kwa nini tunasema ushindi dhidi ya vikwazo. Wana wa Israeli kwenye Joshua hiyo sura ya 6 walikuwa wamezuiliwa na ukuta Jeriko, kwamba hakuna mtu kuingia wala kutoka. Alafu Mungu akasema na makuhani wake kwamba wauzunguke ule ukuta, na yale maelekezo aliyopewa makuhani wakayapeleka kwenye kusanyiko la watu, watu wakayafanyia kazi. Ule mzunguko wa mwisho walipokuwa wakizunguka, ukuta ulifanyeje? Ulianguka, vikwazo vikaondoka, wakashinda dhidi ya kikwazo hicho, wakaingia Jeriko kwa sababu tu ya utii wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa jambo ambalo kama vile halina kichwa halina miguu, lakini ukilitii hilo vikwazo vinakuachia. Unajua kuna watu wengine sio mapepo inawasumbua. Kuna wengine wanasema, ukimchukua sema huyu angekuwa ni mtii kwa mambo ambayo anaambiwa, asingeendelea kuteseka huyu. Shida yake ni kwamba hafanyii kazi. Ni kama vile mgonjwa ambaye anaumwa alafu anakwenda kwa daktari. Anasema, daktari, zile dawa ulizonipa bado naumwa. Anamuuliza, ulitumia? Anasema hata sikuzitumia. Ulikunywa kutwa mara tatu? Yaani nilikunywa mara moja tu. Asangeweza kunywa mara tatu alafu ndipo aone kama zimefanya kazi ama zijafanya kazi, ndipo arudi kwa daktari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kukosa kutii tu kwake, maana kunamfanya mtu huyu aendelee kubaki kwenye hali ile ya kwanza. Hao wana wa Mungu waliweza kuvuka kwenye kizuizi hicho kwa sababu ya utii wao. Lakini jambo jingine la mwisho kwa sababu ya muda ambao tuko nao ni kupendwa. Fanikio la kupendwa. Jamani, watu ambao ni watii wanapendwa sana kabisa. Ninyi ambao ni wazazi ni mashahidi. Mtoto ambaye anatii Anayesikia sauti yako, anayefanyia kazi unayomwambia, most likely utampenda. Ni kawaida kabisa. Haina maana wengine utawachukia, lakini huyu utampa favor zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anafanyia kazi unayomwambia. Sisi kwa Mungu ni watoto. Anayosema na sisi tukiyafanyia kazi, kibali kinakuwa kikubwa. Tunakuwa ni watu fulani wa tofauti na wale wengine ambao hawafanyi kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, mimi niwaambie siri hii. Tunayozungumzia mambo sio mambo makubwa, ni mambo madogo madogo sana. Haya mafanikio yanatokana na vitu vidogo vidogo mno, vidogo vidogo sana. Kama hicho ambacho nakupa mfano, njoo kwenye maombi umekuja. Jitahidi kutoa fungu la 10, nasema hapa tutajitahidi, unatoa. Umeona hapo? Tu vitu fulani tudogo tudogo, lakini ndivyo ambavyo vinakuleta kwenye aina hizi za mafanikio. Na hakuna kitu kizuri kama kuwa na kibali alafu kapendwa. Hata kwenye kanisa, nyumba ya Mungu, wale watu ambao ni watii, watii. Yaani kama kuna mchungaji ama kuna kiongozi anajua huyu fulani ni mtiifu sana kuliko huyu mwingine. Wote ni wanaye, lakini anasema huyu amewazidi wengine. Uwe tu na uhakika kutakuwa na favor fulani ambayo huyo mtu anaipata kuliko mwingine. Alafu anasema mchungaji ana upendeleo huyo, ana upendeleo. Hasa hata ungekuwa wewe tu, kuna namna fulani inakuwa ni tofauti, kwa sababu huyu ni mtoto wako ambaye mwenye utii zaidi ya wale wengine. Utampa vitu ambavyo wengine wapi. Tunaelewana wana wa Beroya? Bwana asifiwe. Tuwe watii ili aina ya mafanikio haya yawe ni sehemu ya maisha yetu. Tukisikia tangazo hapa, tulifanyie kazi, tuliwe kwenye utekelezaji. Kama kuna changamoto ya kazi, umebanwa na muda, basi fanyia kazi huko mahali ulipo. Onesha kwamba uko pamoja na watu hao. Kama kiongozi uliopo hapa unaambiwa usiondoke, kuna kikao, alafu unaondoka, maana umekosa nini wewe? Utii tu. Umeokoka ndio, haujakosa wokovu, lakini ulichokosa ni utii tu. Alafu mbaya zaidi, labda unaondoka alafu hakuna cha simu wala kuuliza nini kinachoendelea kwenye kikao. Wewe ni mmoja wapo kiongozi, lakini hakuna, yani hiyo kama vile haikuhusu. Kwa kufanya hivyo, maana yake umekosa utii wa kawaida kabisa, ambao kupitia huo itakugharimu kwenye uongozi wako. Na sio viongozi tu kasema mchungaji unamsema fulani. Hii ni sisi wote pamoja na mimi tunapaswa kuongeza bidii ya kutii mambo yanayomhusu Mungu, ili baraka ambazo Mungu ameziahidi ziwe sehemu yetu. Sema amina. Bwana asifiwe. Neno lake ambalo Mungu anasema nasi tulifanyie kazi. Asubuhi tumejifunza habari ya mpumbavu na yule mwenye hekima. Ni eneo la utii tu. Na tofauti kubwa ambayo tuko nayo sisi au watu ambao wameokoka na wasiokoka inapimwa kwenye utii. Hapo tu, sio kwa habari ya majina kama mimi naitwa fulani, lakini namna gani unatii kile ambacho unachokiamini. Pale ndio tofauti itakuwepo kati ya huyu na yule. Huyu aamini sawa, wewe unaamini, unatii nini unachokiamini? Ndio maana kwenye Yakobo anasema wewe una imani, nionyeshe imani hiyo bila matendo. Bwana asifiwe sana. Maanake imani yako, wokovu wako utapimwa sawa sawa na utii wako kwa yale yote unayoyaamini. Chapie Bwana Yesu makofi mengi. Naomba tusimame wakati huu sasa tuweze kufanya maombi haya machache. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Mimi ni mmoja wapo ya watumishi wako ambao ninajitahidi sana kufanyia kazi neno lako, lakini najua kuna wakati mwingi sitii, sio mtiifu, na mara nyingi Bwana unasema na mimi kwa njia mbalimbali za watumishi wako, kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto na njia ambazo mimi mwenyewe wala sielewi.
Lakini leo unisaidie niwe mtii wa mambo yako, wa kufanyia kazi sauti yako. Roho Mtakatifu unayeniongoza, wakati mwingi sitii sauti yako, lakini leo unisaidie. E Roho wa Bwana unisaidie. Hebu omba hayo maombi, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie, uniwezeshe, unisaidie, nifanyie kazi, unisaidie e Bwana wa majeshi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wako wote Mungu, hivi ndivyo ambavyo Bwana tunakuja mbele zako wakati huu mchana wa leo Baba. Tunahitaji sisi kuwa ni watu ambao ni watii, watu ambao wenye kusikia, watu ambao wenye kukubali kile ambacho wanasema, alafu na kufanyia kazi Bwana, ili mafanikio yetu aweze kuonekana. Bwana, utusaidie sote Baba kwenye eneo hili, kwa sababu sisi wenyewe tumegundua kwamba Bwana tumeiacha sauti yako, hatuifanyii kazi Bwana, tumeacha yale ya kwako, hatuyafanyii kazi Bwana. Lakini Roho wa Bwana wezae, lakini Roho wa Bwana wezae, tusaidie Baba, tukayafanyie kazi yote hayo. Tunahitaji kuongeza Bwana bidii ya kutii neno lako e Bwana. Utusaidie e Baba, utusaidie e Mungu. Tunahitaji Bwana msaada wako, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye tunaomba msaada wako Bwana. Utusaidie Baba, utusaidie e Mungu, utusaidie Bwana kwa mkono wako dari Bwana. Simama pamoja nasi Bwana, tuongoze Mungu wa mbinguni kwa habari ya utii. Kuna mambo mengi Bwana hatuyafanyii kazi, sio kwamba tujui, lakini kwa sababu tuyakupuuzia mambo yako Baba wa mbinguni. Utusaidie Bwana, utusaidie Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Na watu wa Mungu tuseme amen. Sema, e Mungu, unirehemu, unisamehe kwa kutokutii maelekezo yako, kwa kutokufanyia kazi neno lako. E Mungu Baba, unisamehe, nihurumie mimi